Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ikiwa leo ni siku njema, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha tena katika studio zetu hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa kujuza yale ambayo tunakuwa tunakuletea kila uchao ama kila siku. Kipindi kilichopita nilikuwa na Al-Akh Sheikh Sabas Al-Kubra mwamba wa Miambani akizungumza tofauti ya kusoma dua na kuomba dua. Na katika maongezi yetu ambayo tuliyafanya hapa kipindi kilichopita, mfuatiliaji wangu, nilimalizia kwa kusema kila anayeomba dua ni msoma dua, lakini si kila anayesoma dua ni muomba dua. Na katika mengi ambayo tulizungumza Sheikh Sabas, tulizungumza kuna vialama na tukasema kipindi kijacho tutaendelea navyo.
Naam.
Basi ukiwa ni wakati hadhiri kabisa, wasalimie kwanza watazamaji wetu na wafuatiliaji wetu, halafu tuingie moja kwa moja kwenye vile vialama kwanza.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wangu niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika ndugu mtangazaji Sheikh Mungia,
Naam. Taib.
baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni kweli kabisa kwamba tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu chenye anwani ya utofauti kati ya kuomba dua na kusoma dua.
Tofauti ya kuomba dua na kusoma dua. Taib.
Na jumla ya hii sentensi ndio umeikusanya hapa kwenye maneno yako ukasema, yani kila mwenye kuomba dua ni msoma dua, lakini sio kila msoma dua ni muomba dua.
Naam, ila si kila anayesoma dua muomba dua. Taib.
Kwa maana mtu anaweza akasoma dua lakini asiye muomba dua, lakini anayeomba dua atapitia kwenye hatua ya kusoma dua.
Naam. Dua.
Naona taban. Sasa kuna swali ambalo umeniuliza hapa, ikiwa ni sehemu ya hatua tulipoishia pale katika kipindi cha pili na episode namba 2 tuliishia.
Naam. Sehemu yetu ya pili. Naam. Naam.
Kuna swali nakumbuka uliniuliza ukasema sasa mimi nitajuaje kwamba huyu ni muomba dua na huyu ni msoma dua, ili anayeomba dua niende aniombee, nitajuaje?
Alama zile. Taib.
Ningekwambia kwamba kuna utofauti wa kusema tu kwamba fulani ndio anayefaa muendee, bali unaweza kumfahamu kupitia zile rumuz. Kuna ishara, alama mbalimbali ambazo wewe unaweza ukazifahamu.
Alama. Naam.
Na unakumbuka nilikueleza kwamba alama hizi za uombaji wa dua za mtu anayeomba dua amekushawahi kuzungumza Ibn Qayyim Jauzia, yeye akazungumzia katika upande wa daktari, akasema utamjua kwa sababu anakuwa na sifa zifuatazo: yujamiu lilinsani ma yadhurru tafarruquhu au yufarriqu minhu ma yadhurru jamuhu.
Taib.
Akasema daktari ana sifa ya kuyakusanya mambo kwa mwanadamu katika mwili wake, yale ambayo ikiwa yatakutana mwanadamu ataumwa, au akayatenganisha yale ambayo ikiwa yatashikana mwanadamu ataumwa, au yazidu bil insani ma yadhurru naqsuhu au yanqusu minhu ma yadhurru ziyadatuhu, au mwanadamu awe na maarifa, au daktari awe na maarifa ya kupandisha kile ambacho kikipungua kwa mwanadamu basi ataumwa, na au apunguze kile ambacho kikizidi kwa mwanadamu, mwanadamu ataumwa. Huyu alikuwa anatoa alama za kumjua daktari bora ambaye wewe uende akufanyie matibabu.
Taib.
Kadhalika upande huu wa waombaji wa dua, ziko alama ambapo pia tutakwenda kuzizungumza, na kwa alama hizo basi mtu mwenyewe anaweza kupasa kuona kwamba nani anapaswa kwenda ili aweze kumfanyia huduma hii ya dua, kwa maana ya kumwombea dua.
Dua.
Taban.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tukiwa tumeanza hivi mwendelezo mzuri wa vipindi vyetu kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV. Unachotakiwa subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine. Kazi yetu kukuelimisha, kukufundisha kupitia vinywa vya wahadhiri, vya mashehe, vya mashehati pamoja na ukhti mbalimbali ambao wanakuja hapa, tukizungumzia tofauti ya kuomba dua na kusoma dua. Sheikh Sabas, tuingie sasa moja kwa moja mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua.
Taban.
Naam, twende.
Swali zuri sana mwongozaji wa kipindi.
Naam.
Mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua.
Taibu.
Hili kwanza, mpenzi mtazamaji, ni wajibu ufahamu kwamba wewe unayeomba dua Unayo mambo ambayo yanayokuhtasi na wewe, yanayoshikamana, ya mutasil kabisa na wewe, yanatakiwa uyafahamu na uyatendee haki.
Tayib.
Haya yanakuwa ni kwa ajili yako wewe muombaji, lakini na yule ambaye anayeombewa atakuwa anaya kwake. Sasa swali mdhali limekuja kwamba kwa huyu ambaye anayeomba dua, taban hapa ningependa nianze kufanya ufafanuzi wa kutosha tu.
Twende kwa anayeomba dua huyo. Naam.
Anasema ma yahtasu ala man yad'u dua, yako ambayo yanafungamana na mtu ambaye anayeomba dua. Kwanza kuna vitu takriban vinne ningependa tuvifahamu.
Tayib.
Vitu vinne, mpenzi mtazamaji, hivi ni wajibu, ni muhimu sana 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 kwa yule ambaye anayeomba dua awe ana ilmu navyo.
Mtazamaji, sitaki kuchukua muda wako, moja kwa moja nimwache Sheikh Sabas Al-Kubra, mwamba wa miambani. Mambo manne haya ambayo anapaswa kuyafahamu ama yanayomhusu mtu anayepaswa kuomba dua. Sheikh, tuanze tafadhali.
Taban, mambo manne haya, jambo la kwanza ni ilmu rasdi, yani awe na maarifa ya ilmu ya rasdi. Kwa bahati nzuri tutayachambua haya. Ilmu rasdi ni jambo namba moja. Jambo la pili ni ilmu zamani. Jambo la pili ni ilmu zamani, na jambo la tatu ilmu almakani, na jambo la nne ilmu alhisni. Haya mambo manne ndio muhimu sana, yanaweza akawepo zaidi ya haya manne, lakini haya ni sehemu muhimu sana kwa anayeomba dua yasikosekane kwake, yani awe ana ilmu ya rasdi, halafu huyu muomba dua awe ana ilmu ya zaman, huyu muomba dua awe ana ilmu ya makan, huyu anayeomba dua awe ana ilmu ya hisni.
Naam. Naam.
Na walillahi alhamdu, tutaanza kutazama haya mambo manne. Tutaanza katika, unajua unapotaka kufanya dua, kwa kuwa sisi tupo katika ardhi, hatuishi angani, lazima kuna mahala ambapo utakuwepo, utakaa kwa ajili ya kuendesha dua. Kwa tutaanza katika uchambuzi wa vitu hivi vinne, tutaanza kuiangalia ilmu al-makani ina nini na ni nini hasa tunakusudia. Tunaposema muomba dua anajitakiwa ajitahidi sana awe ana utambuzi wa ilmu al-makani, tunasema ukimtazama kwanza Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah, mmoja katika mambo ambayo amezungumza akasema, innal a'mala tushraf bisharfil amakin. Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah, yeye anaeleza kwamba hakika amali, dua na chochote kile katika masala ya amali iliyokuwa bora, basi huwa ikaja kuwa bora, inaweza kupata nafasi nzuri na ikawa na matokeo mazuri kutokana na uzuri wa sehemu inayofanyika hiyo dua au hiyo amali.
Dua.
Kwa mtu ambaye anayeomba dua huwa lazima ajue kwamba ni sehemu gani ambayo kwake yeye itakuwa ni mwafaka sana. Zipo dua ambazo hazitakiwi zifanyike katika kuta, yani ndani ya ukingo. Ndio maana utaona kwamba huyu mtu anayeomba dua sasa atakuwa ana elimu hii ya sehemu. Elimu ya sehemu itampeleka yeye kufahamu kwamba wapi ambapo dua yangu hii natakiwa nikaifanyie, sehemu gani. Kuna baadhi ya dua hazitakiwi kuzifanya ndani ya nyumba ya mtu yoyote katika kingo hizi za kuta. Ziko dua zingine zinakataa, lakini zinahitaji nini sasa? Baadhi ya dua zinahitaji zikafanyike katika sehemu za wazi. Tutaona baadhi ya maeneo Mtume wetu Muhammad pia ameelekeza katika ile ibada na dua ile ya istisqa, yani katika ile salatu istisqa, yani ile sala ya kuomba mvua, ni dua ile ya kuomba Mwenyezi Mungu mvua, kwamba kama tayari maeneo kumekuwa na ukame sana, mvua hakuna, basi Mtume ameelekeza namna gani ifanyike watu wakamuombe Mola wao ili awalete mvua.
Naam. Sio msikitini Sheikh, wala madrasa.
Hapana, Mtume akasema watu watoke majumbani, watoke misikitini, waende katika eneo la wazi.
Naam.
Hapo ndipo wainue mikono wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana gani sasa? Kwa nini Mtume asiseme tu kwamba dua hii ikiwa mvua kuna ukame, kimbilieni katika membari zenu, nendeni katika masajidi zenu, hapo ndipo mahala mkamlilie Mwenyezi Mungu misikitini.
Tayari Mtume ameonyesha kwamba hapana, dua hii ili iwe bora sana na Mungu aipokee, isomewe au ifanyike katika eneo la wazi ambalo halina kingo.
Naam.
Hii ni moja katika sehemu inatuonyesha kabisa kwamba kumbe hizi dua katika ilmu ya sehemu kuna maana kubwa sana. Kuna mtu anaweza akafanya dua isijibiwe kwa sababu ya sehemu tu aliyofanyia ile dua. Taban. Lakini katika hizi dua pia kuna dua ambayo inatakiwa ifanyike katika sehemu iliyokuwa tulivu, ambayo haifungamani na sauti za viumbe wengine, hasa kama binadamu.
Naam.
Ndio maana utaona kuna baadhi ya dua hata wale watu wenye kuwa wanajikita kwenye misingi ya kiibada wanaamua kukaa kabisa kwa Mwenyezi Mungu, huwa wanafanya ibtiad anin nas, hujiepusha kukaa karibu na watu na huenda pembeni katika mapango, wengine katika maeneo ambapo ni mbali kabisa na majumba na jamii. Kule hukaa mtu, asante sana, hukaa mtu kule akasema na Mungu.
Ama pembezoni mwa mji hivi.
Kwa nini? Kwa sababu panapokuwa hapana mwingiliano wa sauti za viumbe wengine, panashukiwa na sakina, utulivu na kuwa ni mkubwa mno, na hata viumbe wa kheri wanakuwa hapo hadhir wakati huo. Kwa hivyo kheri kubwa inapatikana katika elimu ya sehemu ya kuomba dua. Ni kitu muhimu sana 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 kwa watu kukizingatia, hasa kwa yule ambaye anayeomba dua. Kwa hiyo lazima ajue dua yangu hii ambayo naiomba inanielekeza nikafanyie sehemu gani. Hii ni pointi ya kwanza kabisa, kwamba wapi ikafanyike hii dua. Unaona kwa sababu gani? Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi ameshaeleza hilo kwamba innal a'mala, hakika amali dua, tushraf bisharfi al-amakin, inaweza ikawa bora, itakuwa na nafasi nzuri na matokeo mazuri na majibu yaliyokuwa mepesi na ya haraka kutokana na uzuri na ubora wa sehemu ambapo huyu msomaji wa dua amechagua kwenda kufanyia dua, na si kuchagua tu, bali amechagua kwa muongozo wa ilmu ya kile ambacho anachokijua. Kwa hivyo dua yenyewe ukianza kuipanga inakuelekeza kwamba inatakiwa ikafanyike maeneo gani. Huu ni muongozo maalum wa sehemu. Lakini hapa kwenye hii sehemu bado tunakaa hapo kuangalia kwamba kuna baadhi ya dua ukiisoma, siku moja sisi tumewahi kufanya dua moja, lakini hii dua ilikuwa haitaki kufanyika ndani ya kuta. Madhara yake ni nini? Kuta za hiyo nyumba wakati tunaifanya hiyo dua zilipata kreki, yani kuta zilipata kreki kabisa, na ndivyo hasa uzito
Hii ni ishara kwamba labda dua hii mnaifanyia humu sio mahala pake.
exactamente, kwamba uzito wa hii dua umeiweka katika sehemu ambako si mahala pake, yani hizi kuta haziwezi, kwa sababu pengine kuna hali ambayo inakuwa pamoja nanyi pale, hali ambayo ni nzito kuliko kuhimili hivi simenti sijui hizi zegezege hizi zinakuwa haziwezi kuhimili ule uzito maalumu wa ile dua kwa mazingira yale.
Subhanallah. Wa ile dua wakati inakwenda yenyewe ile eneo linacheza ama linatetemeka.
Verdade. Kwa mazingira hayo moja kwa moja huyu mtu inapelekea kutokezea kitu kimoja ambacho ni cha hatari sana pale anapofanya dua, panaweza kupata kleki. Sasa ukifanya dua katika mazingira hasa ambayo ukaipatia katika nguzo zake, taratibu zake, baadhi ya dua, nasema hivyo shekhe, baadhi ya dua huwa ni nzito na zinaleta mazingira mazito sana. Na hii shekhe wangu, tupo kwenye sehemu ya makani, tunazungumzia dua upande wa sehemu, kwamba anayeomba dua mafanikio ana 99% Mwenyezi Mungu kumjibu, kwa sababu anakuwa kila kitu amekipa haki yake, amejua kwamba dua hii sehemu gani ndio mwafaka sana na anakwenda kuisomea hapo.
Naam.
Kwa nini isiwe hivyo wakati Mtume kasema katika busati ile ya Mtume pale Maka, kuna mahala ambapo Mtume ameweka wazi wazi, mtu akidiriki ile sehemu akaswali pale rakaa mbili pale ile sehemu, basi huyo mtu moja kwa moja ametiwa tiki ya kwenda janna. Sehemu tu hiyo, sehemu hiyo, mtu ukiipata hiyo sehemu ukaswali pale paji yako pale chini pale katika ile sehemu ukapata rakaa zako mbili, basi wewe moja kwa moja janna.
Ya kufanyia dua ikagusa kwenye
Ipo sehemu, maanake hiyo sehemu ina sharful amakin, ina utukufu mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ziko sehemu ambazo zinatakiwa tujibiwe sana. Kwa bahati mbaya, dua ya kufanyika nje huko katika maeneo mengine ndio tunaifanyia ndani, lakini hata hapo ndani kwenyewe pengine kuna zile shuruti za usafi wa maeneo.
maeneo sio hadhiriki hivyo.
Unakuta maeneo hayakidhi zile sababu za kuweza kujibiwa. Maeneo dua inatakiwa uhakikishe kwamba unaandaa maeneo masafi, yawe mazingira mazuri sana, Kuna mtu mmoja aliyewahi kuniuliza swali, sema, Shekhe, nini maana ya hizi manukato? Manukato asilimia kubwa zinabeba message ya kuifanya ile sehemu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mzuri wa yuhibbul jamal, na anapenda vitu vizuri na watu wazuri, basi ile sehemu pia isinukenuke uvundo. Yani inakuwaje wewe unafanya dua kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu sehemu ambayo unayofanyia dua ina harufu zisizoridhisha, harufu mbaya mbaya za miili yenu, harufu mbaya mbaya za maeneo yenyewe.
Tayib.
Bila shaka ni kinyume na taratibu, kwa sababu huyu tunayemuomba tunaamini kabisa kwamba huja wakati tukashirikiana na viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengine amekuja malaika wa kheri, hatuwaoni, tunakuwa nao, lakini licha ya kufikiria hao viumbe wa mbali, kila mmoja ana malaika wawili ambao ni muwakkal.
Na
Tunaye Atid na Raqib. Tuna malaika wa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, tuko nao kila wakati.
mkono wa kushoto
Kwa hivyo basi, wa mkono wa kulia anaandika mema, wa kushoto anaandika maovu.
maovu.
Lakini huyu wa kulia kama anaandika mema, mema ni pamoja na zile dua, kumwomba Mwenyezi Mungu ni katika mema. Maana yake wakati huo namuomba Allah, basi huyu malaika wa mkono wa kulia atakuwa anaandika kama kawaida yake. Sasa kama tunawaheshimiwa hawa malaika pia na wao tuko nao katika dua, vipi sehemu iwe sehemu chafu chafu ya ovyo ovyo, haieleweki, haiwezekani. Kwa hiyo katika adabu za amakini na hii pia ikiwemo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, unachotakiwa kuyapata haya, subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuwa mshirika wetu na uyapate moja kwa moja kupitia studio zetu hizi ambazo zipo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kipindi ni tofauti ya kusoma dua na kuomba dua, na huwa nina kawaida ya kusema kila anayeomba dua ni msoma dua, lakini si kila anayesoma dua ni mwomba dua. Niko na Sheikh Sabas Al-Kubra katika mambo yanayomhusu mtu anayepaswa kuomba dua, na tukizungumzia hii elimu makani, na Sheikh hapa akiwa anaendelea utofauti wa maeneo yenyewe.
Taban.
Sheikh, hebu tuendelee kidogo.
Naam, unajua katika hii ilmu al-makani ndio maana utaona wazee wetu walizingatia sana hivi vitu.
Naam. Tayib.
Utofauti mkubwa baina ya waombaji dua wa leo na wazee wetu wa zamani. Kwa tunasema kwamba hizi ilmu ni ilmu ambazo wazee wetu zamani walikuwa wanazo, na ni ilmu ambazo kwa sasa watu wengi Mwenyezi Mungu hakujalia kuzipata hizi ilmu, na kwa sababu ya namna ambazo zinapigwa vita sana katika ilmu ya masala ya dua haya, watu wengi wametengeneza mifumo ya kuzipiga vita.
Naam.
Kwa hivyo hata yale ambayo ni ya msingi katika dua, watu wanajikuta kwamba wanayadharau, wanayapuuza, na baada ya kuyapuuza wenye kuwa nayo maarifa haya wanaondoka. Kwa hivyo wanabaki ni wachache na ni ngumu kuweza kuwafahamu ni wakina nani, isipokuwa hizi alama ndio ambazo anatakiwa mtu azingatie kwamba ilmu makani, lazima ujue ni sehemu gani ambapo unakwenda kuifanya dua yako ili dua iwe na matokeo mazuri. Mpenzi, naam.
Tayib. Sheikh, labda tu nikikurudisha nyuma kidogo, ulizungumzia kuna wakati dua ilikuwa inasomwa mpaka nyumba ikaanza kufanya kreki. Huyu mtu labda tumezungumza katika mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua na amefanya hivi hakuwa akilijua eneo lenyewe kama hili ni sahihi na zinamtokea ishara kama hizo, labda ameendelea mpaka mwisho. Nini inakuwa katika hii elimu makani?
Hii ni hatari kwa sababu wakati dua inasomwa mtu ameona au ametokewa na ishara hizo kuta zimepasuka, kreki imepatikana, alafu yeye anajikuta yupo katika motion ya dua akaendelea.
Naam.
Anaweza kuwa asijue kwamba zile kuta zile kreki imetokana na nini, akawa hafahamu. Kutokufahamu kitu, shekhe, unafahamu mwenyewe kwamba anaweza mtu akawa anaendelea tu asijue nini, lakini kama unafahamu maana yake utaamini kwamba hii dua si mahala pake hapa, na mara moja anatakiwa ifike sehemu utoe maelekezo kwa yule mtu haraka. Hii dua kama kuna muendelezo inatakiwa itafutiwe sehemu iende ikafanyike. Sisi tunapenda kuelekeza dua nzito kama hizi hapa, ni vyema mtu akaifanya katika eneo, aidha kama ana shamba.
Naam.
Naona nikwambie tu Sheikh Mungia, kupitia hizi dua nzito sisi tumeweza kuandaa, alhamdulillah, tumepata maeneo mbalimbali ya mashamba katika maeneo na tumeandaa vyema maeneo ambayo ukiangalia kwamba dua zile nzito Dua zile nzito ambazo lazima ziwe na faragha, mtu ukae sehemu kidogo nje ya mji, alafu umetulia hapo, unamwambia Mwenyezi Mungu katika midua ile mizito, na inakwenda kama ambavyo Mtume alivyoelekeza, nendeni sehemu za wazi mkafanya majambo na matokeo makubwa kabisa.
Naam. Tayib.
Kwa hivyo hizi ni taratibu. Kwa huyo ambaye anasoma dua anaona hali kama hiyo hapo, ajue kwamba amepiga mahala pasipokuwa husika. Naam.
Naona ulikuwa ulitaka kumalizia neno kwa mtazamaji wetu, nikaukatisha kidogo nikakurudisha kwenye kuta. Labda umalizie tu na mtazamaji, kuna neno ambalo ulitaka kumwambia labda.
Mtazamaji, mimi nataka kumwambia tu kwamba ni vyema sana kama unakusudia wewe kuwa muombaji dua, twende pamoja tufuatilie vitu, lakini ilmu kama ilmu haipatikani kwa siku moja.
Twaib.
Unajua kuna watu sisi wanasumbua kidogo, unampata mtu anataka asome ilmu hizi kwenye simu, yaani anakupigia simu, shekhe, anataka awe anakuuliza maswali kwa elimu hii kwenye simu. Ni ukweli kabisa kwamba kusudia kutoka sehemu ulipo, kama unaamua kutafuta elimu hii, ukihisi yuko mahala shekhe ana uwezo kunipa taaluma hii, sio kwa simu shekhe, lazima ukusudie kupoteza gharama, fedha zako, kwa maana unakwenda kuitafuta hii elimu.
Twaib.
Sasa mtu leo anaona kwamba vocha ile ya miaka 1000 ndio anataka sasa asome eti elimu hii.
Kajiunga dakika 5 si 10 kazipata pale.
Ehe, basi ndio shekhe, mimi hapa nataka nijue hii makani vipi kwa simu. Hiyo elimu haijakuwa hivyo. Ingekuwa ni basi elimu ingekuwa kila mmoja tu anayo elimu hizi.
Kila mmoja angekuwa naye anaomba dua.
Kwa hiyo haiwezekani, ni kwa moja kwa moja ni jambo la mtu akusudie kwamba kama unahitaji taaluma ya kuomba dua, unataka uombe dua, kusudia kukaa kwa mwalimu kwa muda mrefu na kheri itapatikana inshallah.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi changu ni tofauti ya kuomba dua na kusoma dua, kikiwa kimeletwa mezani hapa na mwamba wa miambani Sheikh Sabas Ali Kubra. Nikwambie tu, kila anayeomba dua ni msoma dua, lakini si kila anayesoma dua ni muomba dua. Nikwambie tu, endelea kufuatilia, na leo ilikuwa ni sehemu ya tatu, mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua. Ziko nyingi hizi, endelea kufuatilia Masjid Mtoro Online TV uweze kuyapata haya na mengine. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chinzi, msimamizi kuhakikisha kwamba unayapata haya akiwa kwenye ubora na picha angavu kabisa ni Abedi Mbonda. Kutokea studio za Masjid Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufiki.